Karibu, pita ndani.
Hivi wewe mtu wa delivery Yombo?
Salma,
Wewe ndo mtu wa delivery, ndio maana umechelewesha mzigo. Wewe waga mzito kwenye kila jambo, na huo Uislamu sijui umekuanza lini, na hicho kofia kama vile umevaa tishu. Kama ndao umechelewesha, si mgonjwa kashakufa. Nipe keki yangu, na kwa nini iweke chini?
Ipo chini, ila ni ndani ya nyumba yenu. Naombeni hela yangu ya usafiri niondoke.
Switi, mpe hela ondoke, sikashafikisha mzigo.
Baby, huyu humjui, namjua vizuri, alikuwa ni mpenzi wangu. Nilikosea njia. Leo Mungu kaamua kumleta mbele yangu nishuhudie fimbo alomchapa nayo. Hata hiyo hela yenyewe ya usafiri simpi, namdai vingi.
Nani mwenye shida na hela yako? Na hata ungenipa ningefika nje ningechana chana. Unipe hela imejaa mapunye ya ukahaba niipeleke wapi mimi? Ikanichachie. Na leo wewe ndo mteja wa kwanza na uhakika mpaka usiku sitaona mteja wala teja. Naomba hela ya usafiri niepushe shari. Wewe ndo kwanza una kodi boda unaifuata shari nyuma. Sasa kukufunda Muislamu bajia kama wewe ambaye umeshinda kufunga kwa kudanga kwako sio dhambi, ni darasa na linaanza kama ifuatavyo. Naumwa mafua na kikohozi na vitaponea kwako. Koo liko sawa, haina kikwamishi. Haya, Salma Rashid, jina zuri la Kiislamu kwenu wajua umefunga, kumbe ndo kwanza umeagiza keki kuja kusherehekea siku yako, siku ya huyo Jonas. Huna hata aibu. Baadaye utoke na kina Omari Abuduli, majina ya dini yenu, dhambi ipungue. Ndo kwanza uenda kufanya mix ya ushetani, mme shetani mke ibilisi, mkitoa mtoto hapo Goliati katakuja kuua watoto wenzake kwa virus za kaswende. Najua mnajiuliza nimejuaje ni keki na jina la huyo chovya chovya wako. Mmeona nimechelewa, nimepinduka huo keki yote mtaloni. Hapo ilipo haina hata ice cream sugar. Nitaka mchukue haraka haraka niondoke, mbaki na mkate wenu, maana sio keki tena. Nimelaza ubavu. Jonas kabaki O tu, J na nasi vote nimeviacha mtaloni. Mama yako anakopesha vitenge, anadaiwa mpaka na marehemu. Badala umsaidie wewe upo utuku unakopesha magonjwa. Narudi kwako wewe kijana uliyetumwa na shetani. Hichi kichambo nacho hapa ni cha tupa jiwe gizani takalomkuta ishi nalo. Mwenzako kafunga. Kwa hiyo na wewe usifunge au zipu yako hiyo kipalangoto akanyamaza mwezi mzima. Hawatakatika. Mbona kuharibiana swaumu? Huyo hana madonda ya tumbo wala ya bandama. Umalando kwanza ubadili gia, yupo namba moja apanda mlima. Huyo kwenye ukahaba apumziki. Na hiyo shepu yake kama kidali cha kuku, shepu haieleweki, akitembea kama ng'ombe apanda mlima. Tena nikome kujifanya nijua sana. Wenzako tunaingia kumi la pili, wewe ndo kwanza upo kumi la magonjwa, na ukifika mbinguni wanakuweka kwanza jela, unashughulikiwa manyampala ya motoni. Chenzi kabisa. Nipende langu wa delivery mimi niondoke.
Namba yako nayo nimekuwekea kwenye simu.
Kumbe unanikumbuka. Ulitaka kujua nimeisha au la? Bado nipo na keki naondoka nayo. Hamtaki muandamane wale vigego wa nyota ya mkaa, mnapika tu zambi kwenye mfungo. Ndo naondoka. Na mahakamani wanasema mkiongeza neno lolote itatumika kama ushahidi mahakamani. Mimi nasema mkiongeza neno mtaisoma namba. Kumbe mmeelewa. Haya, agizeni keki nyingine.